Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anasema, wa an Anas ibn Malik, hadithi imetoka kwa Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad anasema idha qaraa almu'min ayatul kursiyu, atakaposoma mu'min ayatul kursiyu, waja'ala thawabiha li ahli alqubur, kisha zile thawabu zote zile akazipeleka kwa watu wa makaburini, yani maiti, basi adkhalahu Allahu qabra likulli mayitin min almashriqi ila almaghribi 40 nuran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila kaburi la maiti atatia nuru kutoka mashariki mpaka magharibi, nuru 40. Lakini pia wasaa Allahu qulubahum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazitia ucha Mungu nyoyo zao. Warafaa likulli mayitin darajatin, na kila maiti mmoja Allah atamnyanyua daraja moja. Hadithi inatoka kwa Anas ibn Malik annahu qala sami'tu Rasulullah yaqulu, Anas ibn Malik anasema nilimsikia Bwana Mtume akisema, idha qaraa almu'minu ayatul kursi waja'alaha thawabiha li ahli alqubur adkhalahu Allahu ta'ala qabran likulli mayitin min almashriqi ila almaghribi 40 nuran. Utakapokuwa unasoma ayatul kursi na ukisoma hizi ayatul kursi ukazipeleka kwa ajili ya maiti waliotangulia mbele ya haki, ukasema hii ayatul kursi nimeisoma kwa ajili ya hawa maiti waliotangulia mbele ya haki, Allah awasame madhambi yao, basi adkhalahu Allahu qabran likulli mayitin min almashriqi ila almaghribi 40 nuran. Mwenyezi Mungu atatia nuru katika makaburi ya maiti wote kutoka mashariki mpaka magharibi. Lakini wasaa Allahu qulubahum, na Allah atazitia imani nyoyo zao. Warafaa likulli mayitin darajatin, na Allah atawanyanyua daraja kila maiti mmoja mtu katika kaburi lake. Lakini pia wayuta alqari'u, na huyu msomaji huyu atapewa thawaba 60 nabiyan, atapewa thawabu sawa na za manabii 60. Ukisoma ayatul kursi kuwapelekea maiti kama ni sadaka yao, basi utalipwa thawabu sawa na za manabii 60. Basi na pia waja'ala Allahu likulli harfin malakan, na Allah atakujalia kwa kila herufi moja uliyosoma Allah atakushushia malaika. Yusabbihu Allahu ta'ala ila yaumil qiyama, malaika wale watakuwa wanamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka siku ya Kiyama. Kwa ukisoma ayatul kursi mara moja kisha ukaombea dua maiti kupitia ayatul kursi hiyo, basi kila kaburi la maiti Allah anatia nuru 40 kutoka upande wa mashariki mpaka upande wa magharibi. Na wewe msomaji, Allah atakujalia thawabu sawa za manabii 60. Lakini pia kwa kila herufi moja utakayosoma Allah atakushushia malaika ambao watamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka siku ya Kiyama. Hizi ndio fadhila ambazo zinapatikana katika Ayatul Kursi. Usikose kusoma aya hii kwa ajili ya kuwapeleka maiti inshallah, ili Mwenyezi Mungu akujalie upate fadhila hizi. Tukutane katika darasa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.